Mimi naitwa Dr. Chris Mauki, ni rafiki yako wa mtandaoni ambaye mara nyingi nazungumza vitu vya kukusaidia katika maisha yako, katika maeneo ya malezi, familia, mahusiano, ndoa pamoja na maendeleo binafsi, namna unavyoweza kupiga hatua katika baadhi ya vitu katika maisha yako. Leo naomba nikupe topic ambayo itakusaidia katika personal development au maendeleo yako binafsi, especially kwa wale watu wenye tabia ya kuahirisha ahirisha mambo. Nimekutana na maswali mengi sana. Chris, kila ninapotaka kufanya naahirisha, kila ninapotaka kufanya na cancel, nikitaka kufanya najikuta tu tarehe zimepita, muda umepita, sijakifanya kile kitu. Je, unataka kuondokana na tabia ya kuahirisha ahirisha? Question. Je, unataka kuondokana? Kama hautaki kuondokana nayo, this video is not for you. Hii video sio ya kwako, hili somo halikuhusu kama hauna haja na unarizika na hiyo tabia. Lakini kama unataka kuachana na hiyo tabia au kuondokana na tabia ya kuahirisha ahirisha, procrastination, haya mambo matano yatakusaidia sana. Jambo la kwanza, weka malengo yako madogo madogo. Acha kuanza kupanga malengo makubwa wakati huwezi, utaahirisha. Naomba nikwambie, utaahirisha. Anza kwenye malengo madogo madogo. Weka malengo madogo madogo. Unataka kupungua uzito, usiseme nataka nipunguze kilo 3 ndani ya mwezi mmoja, utashindwa. Huwezi, maana hata kwenye mwaka mzima unaweza ushindwe ukajikuta zimeongezeka badala ya kupungua. Sema na mwezi huu angalau nipunguze kilo 1, alafu utakapoona vinawezekana unaendelea kuongeza. Sema nataka nijenge nyumba hii ndani ya miezi 6, wakati unajua mshahara wako ni mdogo, uwezo wako wa fedha ni mdogo. Weka malengo madogo madogo ambayo unaweza kufikia, kwa sababu utakapoanza kuyafikia yale madogo madogo yanakupa hamasa ya kuendelea kuongeza uwezo wako, itakusaidia kuto kuahirisha ahirisha. Jambo la pili, pangilia vema malengo yako. Sasa ukishaweka yale malengo, yapangilie vema, yapangilie vema kufuatana na muda. Hili nitalifanya kwa muda huu, mpaka muda huu natamani niwe nimefikia hapa, mpaka ifikapo muda huu natamani. Yapangilie haya malengo yako kwenye muda fulani, na usiubane sana ule muda, upanue kidogo, yapangilie vizuri. Kama kuna resources, kama kuna vitu vya kufanya, kama kuna mtu wa kumshirikisha, pangilia vizuri malengo yako. Na sehemu ya kwanza ya kupangilia, yaandike. Usiyaache kichwani peke yake. Tumeumbwa kusahau, tumeumbwa kusahau. Yapangilie, yapangilie, yaweke katika mpango maalum, yapange vizuri, yatakusaidia. Jambo la tatu, weka mkazo kwenye kumaanisha. Don't just set a goal. Usiweke tu lengo, usiweke tu mpango. Hembu weka mkazo, weka focus kwenye kumaanisha ya kwamba by any means I will do this. Come sun, come rain. Nitafanya hili jambo, ninataka kuhakikisha. Jiweke, naomba niwaambie, usifocus kwenye kumaanisha tu lengo. Maanisha, yani jiambie wewe mwenyewe kwamba katika hili ninataka kufanya. Wengi tunaweka malengo, lakini kwa nini tuna